Bana, baada ya romance nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jambo la Haji Sunday Manara na Zailisa kuweza kuchukua nafasi sana, na kila mmoja akiongelea anavyojua yeye, kila mtu akiangalia engo ambayo yeye kama yeye amekuwa akiona. Sasa baadhi ya wana mitandao wametoa maoni yao wakimshauri Haji nini cha kufanya zaidi ili kuweza kumove on na kuweza kuendelea. So ameibuka mwanadada wa taifa, mimi namzungumzia Mange Kimambi, na ametoa maoni yake juu ya hili ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course ametoa ushauri tu kwa hichi ambacho kimekuwa kinaendelea kwenye mitandao. So bana, ikumbukwe wawili hao tayari wameshaweza kubwagana na kila mmoja ameendelea na mishe zake. Juzi kati tumeweza kushuhudia Zailisa ametambulisha chuma kingine kupitia mtandao wake wa Instagram pale bila kuandika chochote, lakini walimwengu tayari wameshaelewa nini ambacho kinaendelea. So watu wanasubiri reaction ya kwake Haji kuweza kuona nini ambacho atakizungumza, wakawa karibu kinoma na peji yake ya Instagram kujua nini ambacho atakizungumza. So Mange ameibuka kupitia IG yake na kutoa ushauri kwa upande wake kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea. So yeye amesema kwamba kwa age ambayo amekuwa nayo Manara inatakiwa atafute mtu wa saizi yake, yani hiyo ina range kwenye 40 40 mpaka 40 40 pale osobane. So that is ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen sasa, kwa sababu age ambayo amekuwa nayo akipata mtu wa rika zile wanakuwa wanaendana, na inapofika time kama hiyo hapo, manake unakutana na mtu ambaye ameshakutana na mikupuo ya kutosha, yani kama kuachika kashaachika sana, kama divorce kashapokea sana. Kwa hiyo akifika time kama hiyo inakuwa ni muda kuweza kuenjoy kuliko kuweza kudili sana hawa bana na hawa watu ambao wako chini ya 20. So ni ushauri kutokea kwa Mange kwenda kwa Haji Manara kuhusiana na ndoa yake, kwa sababu anatakiwa adili na watu ambao wako chini, wako sawa na umri wake, na achane na hawa wa mabinti binti ambao ni wadogo kwa azi yake, kwa sababu anakuwa anajitishia brand na vitu kama hivyo. So amefunguka Mange kupitia IG yake baada ya kuona kwamba watu wengi wamekuwa wakitoa ushauri, wakimshauri, lakini hawafiki, hawatoi ushauri ambao anaona moja kwa moja unamfaa bana Bugatti Haji Manara. Sasa kwa upande wako ushauri wako ni upi kuhusiana na hili jambo ambalo limeweza kuhappen hapa katikati? Manake Mange amemshauri aweze kuwa na mtu ambaye watakuwa wanaendana age 40 kwa 40, if not 40 basi 45, vitu kama hivyo, kwa sababu mtu kama huyo anakuwa ameshapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo anachohitaji ni furaha na upendo tu. Hizi mishemishe na mishemishe za drama kama nini haziwezi kutokea kabisa. So ni IG bana ya Mange Kimambi inazungumza hivyo kupitia mambo ambayo yamezidi ku happen, yamezidi ku show up kwenye mitandao ya kijamii. And mimi naitwa Chris JR, Chris Junior, the ghost himself, bana, expensive presenter of the all time. Mtaani siku hizi wamenipa heshima, eh. They call me Ghost. Keep enjoying.